Maisha yanatufundisha mengi na bado mwishowe tunaweza kuhisi kwamba bado tuna mengi ya kujifunza. Ujambo na karibu katika Mwanga Mashinani. Jina langu ni Kelvin Mwendwa. Wakazi wa Uyombo, Matsangoni, kaunti ya Kilifi wanaitaka mamlaka huru ya kusimamia polisi kuingilia kati suala ambalo wanadai walidhulumiwa kinyama na maafisa wa polisi. Mwanahabari wetu Don Bosco Kimata na habari hiyo kwa kina.
Ni wakati huu ambapo polisi wa kutuliza ghasia waliingia kati ikidaiwa kuwaacha watu 23 wakiwa wamejeruhiwa vibaya, huku wengi wao wakiuguzwa kuvunjika mikono na miguu wiki mbili zilizopita. Wakiwa wameandamana na mashirika ya kutetea haki za binadamu na mazingira, wakazi hao walisimulia masaibu hayo katika siku hiyo ya maafa.
Askari wawili wakaja wakaniandama, walinipiga. Nashukuru walinipiga, lakini Mungu alinisaidia. Walikuwa wataka kunipasua kichwa, but mimi nami nashukuru venye navyojua mimi, na nikachukuliwa nikapelekwa hospitali, nikaenda nikafungwa Matsangoni.
Tukasimama kando hivi tunasubiri askari waingie. Walipoingia walikuwa wameongozwa na chifu wetu. Sasa zenye tumesimama sisi tunasubiri watu watolewe, mara tunasikia kifirimbi kinalia prrr. Sasa inampush hivi mtoto, askari akanitokea na mbele, ananiambia nyinyi ndio mwasumbua. Mimi namwambia mimi sisumbui, tayari ananipelekea rungu. Sasa vile nimeona ile rungu la kuja, sikujua litapiga wapi. Mimi nikachukua huu mkono nikabidi ni punch hilo gongo ndo likaja likapiga hapa. Aliponipiga hilo rungu hapo ndo nilisikia mkono umekufa ganzi, sikuweza kuinuka. Na mwangalia hivi amerudi anafuata wanawake wengine wale walimu wa Uyombo Maweni.
Mkurugenzi mtendaji wa Center for Justice, Governance and Environmental Action, Phyllis Omido, alipinga mapendekezo ya mradi wa mtambo wa nyuklia katika eneo lao unaotambuliwa na UNESCO kuwa ni hifadhi ya viumbe hai. Bi Phyllis alihimiza utumizi wa vyanzo vinavyoweza kujizalisha upya badala ya nishati ya nyuklia.
Maana wakileta project kama zile pale Uyombo, mimi nina hakika wana mazingira wengi wako pale Uyombo watakubali ile project, lakini project ya nuclear pale Uyombo hakuna siku tutaikubali. Tumesema la, na tunaunga wananchi wa Uyombo mkono wakisema la. Mnasema la. Tunasema la. Kwa hivyo ni jambo ambalo sisi tunahofia, maana pale Uyombo kuna Watamu Marine Park na kuna Arabuko Sokoke. Pale ni UNESCO Biosphere ambayo inaonyesha kuwa hiyo mahali ina rutuba ya hali ya juu sana na ya kipekee Kenya hii. Sisi ambayo ni nchi ambayo bado tunategemea kwenda kuomba loan China, kwenda kuomba loan Japan. Sasa tunaenda kwa World Bank kuomba loan tena ya kujenga nuclear power plant. Tutaweza wapi? Na hii ni jambo ambalo mwisho ni wananchi ambao watabeba ile burden. Kwa nini tusiendelee na zile sources of energy ambazo zinaitwa renewable, ambazo hazina athari yoyote kwa mazingira yetu?
Akizungumza na wanahabari, afisa mwitikio wa haraka wa Waislamu wa haki za binadamu, Francis Auma, alisema kuwa bado wakazi wa Uyombo wanahangaika na madhara ya kipigo walichokipata kutoka kwa polisi. Alieleza kuwa mmoja kati ya waathirika waliopigwa alipigwa kikatili hadi kukaribia kufa.
Kuna polisi mmoja alimkanyaga na shingo na kupiga mayowe ndio akachiliwa. Huyu brother alivunjwa mkono mara mbili na document tuko nazo. Huyu mama pia alivunjwa mkono na tuko na watu 19 ambao tumeakauntia wamepata medical records. Watu walipigwa, watoto waliathirika, hakuna kwenda skuli, kina mama wazee kama huyu mamangu, mnamuona huyu mama? Huyu mama alipigwa sana. Kama sisi kufika haraka wangemuua.
Mashirika ya haki za binadamu na mazingira na wakazi wa Uyombo sasa wanaita mamlaka huru ya kusimamia polisi na mamlaka zinazohusika kuingilia kati suala hiyo. Nikiripotia runinga ya Fix kutoka eneo la Uyombo, kaunti ya Kilifi, ni Ite Don Bosco Kimata.
Ni hayo tu kwa sasa. Kwa taarifa zaidi unaweza kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii: Facebook The Fix TV, Instagram The Fix Media TV na YouTube @fix_TV. Pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0719661991. Jina langu ni Kelvin Mwendwa.
Fix TV, we can fix it.